Hii ni Tenda Radio.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Tenda Radio. Ramani ya fursa za zabuni.
Zaidi ya mikataba 14,000 yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 3 imekwisha tolewa kwa wazabuni ambao ni wafanyabiashara kama wewe kwa ajili ya kufanya kazi za ujenzi, kusambaza bidhaa au kutoa huduma kwenye taasisi za serikali. Na yote imetolewa kupitia mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektronic NeST na unaosimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Hii ni fursa iliyotolewa na serikali kisheria kabisa kwa ajili ya kila Mtanzania mwenye sifa na anayeweza kufanya kazi. Sasa unawezaje kupata fursa hii ili ujiinue kiuchumi? Karibu tukufahamishe.
Unasikiliza Tenda Radio.
Hii ni sehemu ya tatu ya mfululizo wa vipindi vyetu vya Tenda Radio iliyojikita katika kukueleza jinsi ya kupata zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST ambao unapatikana kupitia nest.go.tz. Tunasikika kupitia redio wa shirika wetu, kupitia frequency za redio ulizoea, lakini pia utatusikiliza kupitia YouTube account yetu ambayo ni Tenda Radio TZ. Mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa na mwandaaji ni Joseph Mhozi ambaye hapo baadaye utamsikiliza akikupa fursa za tenda za leo leo zilizowekwa kwenye mfumo, na msimamizi ni Zawadi Msala.
Tenda Radio inakupa taarifa ya tenda zilizotangazwa na serikali. Inakuelekeza jinsi ya kuomba na kupata tenda kupitia mfumo wa NeST. Tenda Radio, ramani ya fursa za zabuni.
Leo sasa tutaziangazia fursa za tenda zilizopo kaskazini mwa Tanzania na tumeweka kambi katika ofisi za halmashauri ya jiji la Arusha. Tutazungumza kwa kina kabisa na mkurugenzi wa halmashauri hii Mhandisi Juma Hamsini, tukizichambua fursa za zaidi ya shilingi bilioni 104 za halmashauri hii zilizowekwa kwenye mfumo wa NeST kwa ajili yako wewe unayetusikiliza. Kama haujui, Arusha ni eneo lenye ardhi yenye maajabu ya fursa nyingi. Ndio maana maoni ya wageni waliowahi kuitembelea Arusha wanasema kwa ufupi, Arusha is a hidden paradise, yaani Arusha ni paradiso iliyojificha. Sasa kwa kuwa tunajivinjari kaskazini mwa Tanzania, tutazungumza pia na meneja wa PPRA kanda ya kaskazini CPA Magai Maregesi, na zaidi ya yote utawasikiliza wafanyabiashara waliopata tenda za serikali kupitia mfumo wa NeST ili tupate siri ya kufanikiwa kwao.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama nilivyowajulisha kwamba tuko na mkurugenzi wa jiji la Arusha Mhandisi Juma Hamsini, lakini pia tuko na meneja wa kanda ya kaskazini wa PPRA CPA Magai Maregesi. Nianze na Mhandisi Hamsini. Hivi tukisema Arusha kuna fursa, ni fursa zipi hizo hususan kwenye tenda za serikali?
Tuna kazi za ujenzi, zabuni ya bidhaa mbalimbali. Mtu anaweza akawa tu ni mzabuni wa kusambaza karatasi, kwa sababu ofisi za serikali zinatumia karatasi. Na volume ya karatasi unaweza ukakuta kwa mwaka tumepanga zaidi ya bilioni 1 kwenye karatasi tu. Lakini zingine ni za huduma. Mashule yanahitaji vitabu, yanahitaji labda vifaa vya usafi. Eneo kubwa la fedha zetu linazohusu ujenzi linabeba kasma kubwa.
Sawa, kwenye mfumo wa NeST, jiji la Arusha mmeweka tenda za bajeti ya kiasi gani na hadi sasa ni tenda ngapi ambazo tayari mmekwisha zitangaza ambazo msikilizaji anaweza kuzichangamkia?
Tuna kasma jumla yake 104 bilioni, lakini kwa sasa hivi tumeshatangaza jumla ya kazi mbalimbali zinafika karibu bilioni 69. Jumla ya kazi 43 ambazo hizi zinagharimu bilioni karibu 66.9. Hizi bilioni ndizo ambazo zimebeba asilimia kubwa ya manunuzi katika jiji letu la Arusha. Mathalani tuna jengo la utawala ambalo litagharimu zaidi ya bilioni 10, lakini tuna hospitali yetu ya wilaya, tuna jengo la OPD kwa mradi wa sasa hivi ni bilioni 3.9, lakini huko mbele mpaka likamilike litachukua bilioni 14. Tuna ukumbi wa mikutano Thamani yake ni bilioni 4.5, lakini kwa mwaka huu tumetenga bilioni 2.1. Lakini tuna uwanja wa michezo wa Ngarenaro ambao unafanyiwa ukarabati. Uwanja huu na wenyewe umetengewa kiasi cha fedha ambayo kisichozidi milioni 45. Kwa hiyo kwa ujumla wake eneo hili la kazi za ujenzi linabeba asilimia kubwa, kazi zake ni 43, lakini zinagharimu karibu bilioni 67.
Na vipi kwa upande wa fursa kwa wafanyabiashara wanaouza bidhaa, wao wanapata nini?
Hizi kazi ziko karibu 314 kwa mwaka huu wa fedha na zinagharimu karibu bilioni 32. Kinachofuata ni zile huduma ambazo sio za kishauri, kwamba unapata wataalamu mbalimbali, labda waandikaji maandiko na nini, lakini sio wasimamizi wa miradi. Hizi zinajumuisha shilingi bilioni 5. Lakini tuna zile huduma za ushauri pase, kwa maana una ujenzi unatakiwa kusimamia katika mapato yetu ya ndani. Yeye kazi yake ni moja tu, ni kwenda kusimamia, kuchora michoro, kufanya utafiti, upembuzi na kusimamia kazi hizo baada ya kuzitangaza. Kwa hiyo hizo kazi jumla yake ni karibu milioni 450. Kwa hiyo tunasema kuna fursa na tunahitaji watu, tunahitaji kabisa au wataalamu washauri. Hizi zote ziko kwenye mfumo wa NeST.
Kwa kweli Arusha kuna jambo zuri sana kwa wazabuni. Lakini mhandisi Hamsini, Watanzania pia tungependa kufahamu ni hatua gani hasa mnazozipitia hadi kutoa zabuni, kwa ufupi kuanzia mwanzo, na kwa jinsi gani mchakato unafanyika kwa uwazi kupitia mfumo wa NeST.
Unaandaa andiko, unalitangaza, watu wanaomba, siku ya kufungua unafungua, na ni uwazi, kila mtu ataona bei ya mwenzake ni kiasi gani na ya kwake ni kiasi gani. Kwa hiyo kwa dirisha la awali kuzingatia bei, utaona pale kwamba mimi niko chini au niko juu. Lakini manunuzi yana maeneo mengine ya kufanya tathmini, kwa maana badala ya bei tunaangalia kwenye utaalamu, kwa tunaita technical, lakini tuna financial, kwamba sasa fedha zako hizi kweli ulizoomba wewe, umeomba kweli jengo hili ujenge kwa bilioni 2, wakati jengo sisi exactly tunajua bilioni 10. Hizi bilioni 2 zinaweza kumaliza hilo jengo? Kwa hiyo tunasema lazima tumpate mzabuni ambaye ametathminiwa kwa viwango vilivyokusudiwa, apatikane katika bei ya chini.
Sawa sawa. Sasa katika mwaka huu wa fedha, mhandisi, ni tenda ngapi mlizozitangaza kwenye mfumo wa NeST hadi sasa?
Kwa ujumla wake tumeshatangaza kazi zisizopungua 129 zenye thamani ya shilingi bilioni 64.8.
Na vipi sasa kwa upande wa mikataba ambayo mmeshawapatia wazabuni kupitia mfumo wa NeST?
Kwa contract ambazo tayari tumeshazitoa kwa wazabuni jumla yake zinafika bilioni 4.7, lakini kazi hizi jumla yake ziko 84. Hizi nyingi ambazo ni za bidhaa ni zile ninazokuambia za karatasi, spare parts za magari. Unaweza kukuta mtu anashinda kwa milioni 2, milioni 4, ukizijumlisha kwa ujumla wake inabeba milioni 630. Lakini kuna zile za ushauri ndio hizo zinabeba milioni 40, ziko 11, lakini hizi tatu ni kubwa za ujenzi ndio zinachukua bilioni 4.
Sisi Waswahili tunaamini kwamba kizuri kula na wenzako, na ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako. Sasa tuko na wazabuni ambao wameshinda tenda kadhaa za serikali kupitia mfumo wa NeST, na kwa kuwa wanataka kufika mbali zaidi, wameamua kuweka wazi jinsi walivyofanikisha.
Kwa majina naitwa Grace Michael Mnalioda, natokea kampuni ya Tanzania General Supply. Nimeshawahi kushinda zaidi ya mara moja. Kikubwa nilijaza tenda, nikajaza bei ambao pale wanakuambia kabisa uweke bei. Kwa katika tenda ambayo niliomba, nafikiri tuomba kama watu 6 au 10. Bahati nzuri mimi ndo nilikuwa na lowest price na nikaipata hiyo tenda moja kwa moja. Kwa kama unakuwa na vitu umeshaviandaa kwenye sehemu moja inaitwa qualification, kama ukishaviingiza mahitaji yako yote pale, unapokuja kuomba inakuwa ni rahisi kwako, kwa sababu kile unachokuulizwa pale ukikliki vinakuletea vitu vyote unavyohitaji. Ninachowashauri kikubwa, waendelee kuomba kwenye mfumo. Mfumo hauna kujuana, hauna nini. Kama umejaza kulingana na tenda yenyewe inavyotaka.
Kwa majina naitwa Eric Ayubu Mlai, ni mzabuni na natokea kampuni inaitwa Jamaa General Stores Limited, moja ya wakurugenzi wa kampuni. Tuna deal na stationaries and consumables and office supplies, tuna deal na clothing and uniforms, Na pia tuna deal na sports gears and wear na promotional materials. Mimi kama mimi nimeshinda tenda mbili. Kuna moja nilishinda za hapa Arusha, hapa hapa niliona fursa apply na nikaweza kupata. Nili apply, kuna moja ilikuwa ya ATC Arusha Technical College na nyingine ambayo ndo tunasubiri taratibu ziendelee kwa sababu imetoka opening report kuwa mimi ndo the lowest bidder ya AICC ya uniforms. Ndo tunasubiri sasa taratibu ziendelee tena nyingine, ambapo kwenye mfumo pale wewe ukitokea ndo lowest bidder unakuwa unapewa intention to award, alafu unapewa tena ile award letter, hivyo utaitwa tena kwenda kusign LPO na utaanza kuanza kusupply kama ulivyokubali. Mfumo kwanza ni mrahisi kutumia, wezeshi na unaeleweka.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama nilivyokuahidi kwamba tutaketi pia na meneja wa PPRA kanda ya Kaskazini, Magai Maregesi, kutoka ofisi mpya ya PPRA Arusha, ofisi ambayo imewezeshwa na serikali ili kusogeza huduma kwa wananchi. Ingawa tunaaswa kutokuogopa kuwa wa kwanza kuzifuata fursa, lakini hofu imekuwa ni chanzo cha kushindwa kwa watu wengi. Sasa meneja, hebu watoe hofu kuhusu ufanisi wa mfumo wa NeST katika kutoa haki kwa uwazi.
Mfumo ulivyojengwa hauna namna yoyote ambayo mfanyabiashara anaweza akakutana ana kwa ana na wafanyakazi wa serikali ambao wametangaza hizo zabuni. Kwa hiyo wewe unaomba tenda zako kwenye mfumo wa NeST, na matokeo ya siku ile itakapofika ya kufungua ile zabuni, matokeo yatakuwa wazi kwa kila mtu na kila mtu anaweza kuona, na utaona ni kwa nini wewe umepata, ni kwa nini mwingine amekosa. Kwa mantiki hiyo, namna mfumo ulivyojengwa inaondoa kabisa na kupunguza kwa kiwango kikubwa sana mianya ya rushwa. Akishajisajili kwenye huu mfumo wa NeST atakuwa na uwezo wa kupata fursa ambazo zinapatikana kwenye taasisi za serikali. Tunawakaribisha ofisini kwetu ili tuweze kuwasaidia pale ambapo wanakwama, tuwakwamue, ikiwa ni pamoja na kuwasajili kwenye mfumo wa NeST, tunawasajili bure kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza tukawasaidia wafanyabiashara ni kuwajengea uwezo, kuwafundisha namna ambavyo huu mfumo unafanya kazi, lakini namna gani wanaweza wakaomba hizi tenda za serikali.
Unasikiliza Tenda Radio.
Unaambiwa mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio je? Sasa tumalize na Joseph Muhozi ambaye anatupatia dondoo za fursa za zabuni zilizotangazwa kwenye mfumo wa NeST ili uzichangamkie na kubadili maisha yako kiuchumi. Hizi ni mpya kwa ajili yako.
Naona fursa za zabuni zaidi ya 311 zilizotangazwa kwa ajili yako wakati huu. Mimi nikutajie chache tu. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, yani PSSSF, wao wametangaza tenda ya ujenzi wa majengo ya ofisi zao za kanda ya Geita. Unaweza kuomba kupitia mfumo wa NeST pekee kuanzia Mei 7 hadi Mei 21 mwaka 2024 saa 4 kamili asubuhi. Na hii hapa ni ya kipekee sana. Chuo cha usimamizi wa fedha yani IFM, wao wametangaza tenda. Wanahitaji vifaa vya kuhifadhia taka kwenye maeneo ya chuo hicho maarufu kwa lugha ya kigeni kama dustbins. Sasa zinahitajika dustbins 100. Unaweza kuomba kupitia mfumo wa NeST kuanzia Mei 7 hadi Mei 14 mwaka 2024 na muda ni saa 4 kamili asubuhi. Zabuni au tenda 23899 zimetangazwa kwenye mfumo wa NeST na mikataba ya zaidi ya shilingi trilioni 4 imeshatolewa kwa wazabuni. Sasa unangoja nini? Jisajili sasa kupitia nest.go.tz au wapigie PPRA kuhusu mfumo wa NeST. Nambari za kuwapigia ni 0736 49 49 48 au watumie barua pepe kupitia support@nest.go.tz. Endelea kusikiliza Tenda Radio. Mimi ni Joseph Muhozi.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kama mtu atakuletea fursa halali ya kujiinua kiuchumi, lakini bado haujafahamu utaitumiaje, ichukue kwanza, kisha utajifunza jinsi ya kuitumia kuliko kuipuuza kwa kuwa tu haujui utaitumiaje. Anasema Sir Richard Branson, mfanyabiashara nguli na raia wa Uingereza. Tafakari na chukua hatua. Unaweza kupata kipindi hiki kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Tenda Radio TZ. Subscribe na toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, nasi tutafanyia kazi. Tufuate pia kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram ni Tenda Radio TZ na Facebook ni Tenda Radio TZ. Asante sana kwa kuwa nasi na usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya kipindi hiki. Shukrani sana kwa wote waliofanikisha. Mwandaaji ni Joseph Mohozi, msimamizi ni Zawadi Msala na mimi ni Sonata Nduka.
Tenda Radio
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.